Jamani, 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 kwa kukabwa huku huenda Belina behind the scene alikohoa na kulia mpaka tumachozi tukamtoka maskini ya Mungu dada wa watu. Okay, baada ya Cheupe Mangala kuambiwa na Nesi kuwa ana mimba, sasa tunasubiri kujua hiyo mimba ni ya nani, maana previous prediction tulisema huenda Cheupe akabainika na ujauzito na ni kweli kabainika. Na swali ni kwamba vipi kama mimba hiyo ikawa ya Mr. Mlinzi aka Mr. Vipman? Je, mlinzi huyo atafukuzwa kibarua ama atabaki? Ingawa michepuko wa Cheupe Mangala mpaka sasa hatuwajui, labda mimba hiyo inaweza kuwa sio ya mlinzi Mr. Man. Okay. Kawina huyu kafumwa na Kicheche akiwa anatafuta hati original za urithi, na mara ya mwisho ameonekana kuchukua bahasha na kapochi kadogo. Je, ndizo hati zenyewe au ni mtego? Halafu hiki kitendo cha Kicheche kuonekana anatafuta kitu, huenda hati hizo zimefichwa kwenye hayo maeneo. Tuseme alikuwa anapoteza ushahidi kwa kile ambacho alikuwa anatafuta. Je, huoni kama Kicheche ndiye atakayebambikizwa kesi ya kuhusika na wizi wa nyaraka original za urithi? Hii ni prediction yangu ya pili bana. Na prediction ya tatu, Mama Kawina na Kawina huenda wakapanga njama za kumfukuza mlinzi ili wapate nafasi ya kufanya upelelezi wa kina kuhusu Cheusi Mangala ama Belina. Kwa nini hajachukua action ya kurasimisha taarifa za uvamizi wa jambazi nyumbani kwao? Well, katika video hii nitakujuza kuhusu prediction ya scene zijazo ambazo huenda zikaja kutokea kulingana na mfululizo wa matukio yaliyopo. Bila kusahau nitakuambia kipi nimekipenda kwenye hii series ya leo ya Kibenten ambayo inapatikana YouTube kwenye akaunti ya Kicheche. Hivyo kama hujaangalia na ukataka kuongozana na mimi amen kuanzia mwanzo mpaka mwisho kufahamu ambayo yatakuja, basi unaweza usielewe. Cha kufanya nenda kaiangalie kwenye YouTube account ya Kicheche, then ukija hapa kuitizama ama kuangalia prediction utagundua mengi na kuweza kuandika comments kede kede kuhusu haya mambo ambayo kila siku huwa ninayafanya, na na imani utaelewa na mambo yatakuwa mswano. Bila kusahau nitakwambia kipi sijapenda kwenye hii series ya leo. Naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media. Now let's go. Prediction ya 4. Hivi mke wa Kicheche kwa jinsi alivyomzodoa na kumchamba mama mkwe wake, anaweza kusalia kweli hapo nyumbani ama kufukuzwa? Mimi binafsi nahisi huenda akafukuzwa kwa tabia zake ambazo anazionesha. Prediction ya 5, kama Cheupe Mangala ana mimba, je, huyo Cheusi Mangala ambaye ni Belina atakuwa hana mimba ya Kicheche? Kwa tafsiri hiyo, kama njama na mbinu ambazo Kawina na mama wanazitumia ili kuhakikisha kwamba wanapata nyaraka za urithi hazitatimia na maovu yao yatakapofichuka, sawa, Kawina na mama yake watafukuzwa hapo nyumbani. Muda huo Kicheche na hawa wadogo zake, wadogo zake na Kawina wakawa wamiliki wa hii nyumba. Je, hili pia hujaligundua? Mimi nadhani huenda linakuja kutokea. Prediction ya 6 ni kwamba Cheusi Mangala Belina anaweza kuja kuuza hii nyumba na kuna watu wataambulia patupu, huku akilia kilio cha paka mdoko wa mboga, hasa nyama na meno yao wakiwa wanayatafuna, kwa sababu hawataamini kwamba ujanja wao wote umeweza kugonga mwamba. Je, usalama wa Belina utakuwa kwa asilimia ngapi? Itakuwaje? Anyway, prediction namba 7, Mama Kawina na huyu ndugu yake ambaye wanashirikiana kufanya msako wa nyaraka original za urithi huenda wakashindwa kufanikiwa kwa namna yoyote ile endapo ile video ya Kicheche iliyobainisha ukweli wa Mama Kawina kuhusika na mauaji ya baba yao Belina na Kawina kuwa hadharani itakapoonekana, itakuwa ni moja kati ya ushahidi mkubwa ambao unaweza ukasababisha labda hii kesi isiende sawa. So baada ya kusema hayo, nikujuze mambo ambayo Nimeyapenda kwenye hii series ya Kibenten. And cha kwanza ni kwamba huyu nesi mpya ambaye tunamuona hapa hospitali, nimependa ambavyo amefanya conversation kwa maana ya mazungumzo kati ya yeye pamoja na Cheupe Mangala, yani kafanya vyema sana. Wivu mie sina. Hongera sana dada, umeweza kuicover vizuri script and I think director alikuwa vyema kuweza kuchora ramani na mambo yakawa sawa. Cha pili, nimependa hii hali ya Kicheche kuonekana ni mtu wa kushangaa. Kipindi Cheupe Mangala anatoa taarifa za Belina kukabwa, Kicheche alikuwa anazungusha masikio na macho kwa umakini mkubwa sana kwa kuashiria kwamba hapa kuna upuuzi fulani huenda unafanyika na kuna jambo la siri ambalo linaendelea. Na kitu cha tatu ni kwamba nimependa Cheupe Mangala kutuliza ugomvi wa mafi zake hapa kwenye gari kwenye mawifi bwana wamecharuana mle ndani, na I think tuliona jinsi ambavyo kwenye gari kuli happen mambo yalikuwa mengi, lakini Mungu si athumani, Cheupe Mangala ameweza kufanya mambo vizuri na tumeona jinsi ambavyo mawifi mwisho wa siku kumradhi, wameamua kufikia katika nafasi nzuri ya kuzungumza, lakini pia wamepeana vijembe. Haya, tukija kwenye mambo ambayo sijapenda, kwa kweli sijapenda Kawina kumfanyia unyama Belina ingali ni mdogo wake, labda kwa kuwa hana uchungu na mdogo wake na hajajua mama huyo ndiye aliyemuua baba yao. Kama akijua huenda aka turn back au akarudi katika serious tunasema action ya kuanza kumhukumu mama mzazi kwa nini aliyafanya hayo hapo awali, japokuwa hatujui ni kipi ambacho wao wataplan kwenye script, kwa sababu director ndiye anayejua. Mimi sitaki kuingilia hizo kazi za watu. Cha pili, sijapenda mazungumzo ya Kicheche na Kawina baada ya kubaamini kukabana kuhusu box ambayo ilikuwa na wazungu. Kwa kweli sasa nimejisikia vibaya sana kwa aibu nzito, maana kwenye familia tunazoishi kuna jambo unajifunza hapa, yani hii lazima ikufikie. Kuna vijana ambao wana huu mtindo na kuna kina baba ambao pia nidhamu zao katika masuala ya familia bado hazipo vyema, lakini mnakumbushwa kwamba kuna familia, kuna watoto, lakini lazima ujue kwamba unafanya kitu gani. Alright, ni na mambo mengi ya kuongea peke yangu. Karibu kwa maoni yako, mtazamo, ushauri wa kipi niongee ama kupunguza, I mean niongezee ama kupunguza. Pia waweza niambia kile ambacho wewe ulitabiri kitakuja katika next episode ambazo zinakuja. Hakikisha kwamba ume subscribe account ya Kicheche ili usipitwe na series hizo zinazoendelea na prediction ambazo nazifanya zitakuwa zinakusaidia wewe kukukumbusha kwamba huenda kuna mambo ambayo yanakuja. Japo sijamgusia mlinzi, huenda labda sijajua. Anyway, kuna jambo lolote ambalo linaweza kuhappen, sijajua, lakini until next time tutajua mengi ambayo yanaweza kutokea kwa upande wa mlinzi. Welcome to Kibox Media, see you until the next time. Mimi nikupe nafasi ya kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupokea update mbali mbali ambazo mara kadhaa nimekuwa nikizitoa hapa. Chao.